Dada Asha, na wewe hongera sana kwa kumaliza mkataba wako.
Asante.
Wewe ulipangiwa wapi?
Upanga.
Upanga, Dar es Salaam. Ulikuwa dada wa level gani?
Traditional.
Traditional dada. Okay, umemaliza mkataba wako, hongera sana.
Ndiyo, asante.
Ehe, malengo yako umeyatimiza kwa kiasi gani?
Malengo yangu mimi nilikuwa fundi.
Wa kushona. Okay.
Nikanunua mashine.
Aha.
Nikawa na mtaji kidogo.
Mhm.
Hapo sasa ndo nikienda nyumbani, nikifika kwa nikaa mwezi mmoja, maana mimi nina mtoto.
Mhm. Mhm. Una mtoto? Okay, mtoto wako ana umri gani?
Sasa hivi anatimiza miaka 4.
Miaka 4.
Nilimwacha na miaka 3.
Ulimwacha na miaka 3. Na ulimwacha na nani?
Nilimwacha na mamangu.
Okay, nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Tanga.
Ni Tanga. Okay. Nini kilikupelekea ukaacha mtoto wako wa miaka 3, ukamwacha na mama, ukaamua kuja huku Wadada Center kufanya kazi?
Niliona nimekaa pale nimefundishwa ufundi. Nimepelekwa kushona, lakini nimeshasoma tayari ufundi, nimeshamaliza.
Mhm.
Nikawa tunaendelea kwenda kwa fundi.
Mhm.
Mwisho wa siku nikaacha, nikafanya shughuli nyingine.
Mhm. Shughuli gani?
Nilikuwa nafanya biashara ya hoteli.
Biashara gani? Okay. Hoteli ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa napika chapati, maandazi.
Okay, hapo hotelini. Ehe. Okay.
Haya.
Iliendaje biashara?
Biashara ikawa inaenda, mwisho wa siku ikifika katikati ikawa inayumba.
Mhm.
Ndo kuna dada yangu sasa akawa ameona ile tangazo, akaniambia, akanishawishi sasa, akaniambia kuna 1 2 3.
Mhm. Mm.
Kuna dada huyu hapa anatangaza hivi, umeelewa, utaweza kufanya?
Mm. Mhm.
Nikamwambia ndio, mimi nitaweza.
Mm.
Akaniambia haya twende.
Okay.
Ndo akaja, nilikuja hapa na wifi yangu.
Sawa. Sasa katika stori yako umesema una mtoto.
Akanileta.
Lakini hapo unapoelezea sioni wapi ulipatia mtoto.
Katika historia yangu na mtoto.
Ni kabla ya cherehani au baada ya cherehani?
Mtoto? Hapana, baada ya cherehani.
Baada ya kujifunza cherehani na kufanya kazi hotelini au ulimpatia wakati wa kazi za
Ehe. Kufanya nilishapata tayari mtoto.
Mhm.
Nilienda kwanza kwa babake mtoto.
Mhm. Uliolewa.
Ehe, niliolewa. Nikarudi kujifungua.
Okay.
Baada ya kujifungua hajarudi.
Okay. Kujifungua umejifungulia nyumbani kwenu. Okay.
Hajarudi tena. Siku ile tunaenda kwanza kujifungua nyumbani.
Mhm.
Hajarudi tena yule baba.
Lakini ulikuwa unaishi naye?
Alikuwa anaishi naye.
Uliishi naye muda gani?
Niliishi naye muda wa miaka wa miezi 9.
Miezi mingapi? Miezi 9.
Ehe, nikarudi nyumbani.
Kwa hiyo mimba ulipatia kwanza kwenu kabla hujaenda kuungana naye?
Sikule tukijifungua, yani ukiwa mjamzito unarudi livu.
Mm. Sipo hapo. Wewe umesema baba si umeishi naye miezi 9 na mtoto anakaa tumboni miezi 9.
Miezi 9.
Kwa hiyo ina maana mimba uliipata siku ile ile ulienda kwake au ulikuwa na mahusiano naye kabla?
9,
Kwa hiyo wakati unaenda kuhamia kwake ulikuwa ushapata mimba?
Hapana. Hapana.
Hapana, mimba ulipatia ukiwa kwake.
Mimba nilipatia nikiwa kwake, nikaishi naye kwa baada ya livu.
Mm. Okay. Mm-hmm. Ila miezi 9 hiyo hiyo. Ehe. Livu gani?
Yaani baada ya mimi kuwa mjamzito niende nyumbani kwetu sasa.
Mhm.
Nikarudishwa livu. Kwenda livu
Livu ndio nini jamani, mimi unanichanganya.
na kuchanganya kidogo hapo. Yaani si kule kwetu ukiwa mjamzito una
Yani livu ni unaenda kujifungulia kwenu. Kwa nini?
ndo hivyo.
Mila na tamaduni.
Ndo mila na tamaduni.
Kama huna kwenu.
Unakaa kule, ukikaa kule kuna vitu vinatakiwa vipelekwe tena.
Kama huna kwenu.
Kama huna kwenu, utakaa hapo kwa bwana sasa.
Utakaa hapo kwa Bwana. Sasa kwani wewe unaona kipi kizuri? Kukaa kwenu au kwa Bwana?
Unaangalia na wazazi wanavyotaka.
Na?
Na wazazi wanachokitaka yani.
Yaani wewe unaenda na kile wazazi wanachokitaka.
Kama wanataka
Wakisema
kama wazazi wamekuambia labda ubaki huko, unabaki.
huko kwa Bwana, utabaki kwa Bwana. Wakisema njoo huku, unaenda kwa wazazi.
Unaenda kwa wazazi.
Aha, mila na tamaduni zetu hizo.
Unawasikiliza wazazi. Hizo ni mila na tamaduni.
Okay, sawa. Kwa hiyo ukarudi kuzalia kwenu. Ila Bwana umesema hakurudi tena.
Ndo hapo sasa yeye akawa hajarudi. Baada ya mimi sasa kukaa pale miezi 2, nikawa naendelea kumwangalia mtoto.
Mm. Nyumbani kwenu. Mhm.
Mwisho wa siku ndo nikaanza sasa biashara.
Mhm. Wakati huko kwa huyo bwana, ulikuwa na kazi yoyote, biashara?
Kule nilikuwa sijafanya kazi yoyote.
Kwa hiyo mwanaume ndio alikuwa anakutunza kwa kila kitu. Okay. Mhm.
Baada ya kurudi hapo ndo nikawa mtoto alipofikisha umri wa miaka 4, wa miezi 4.
Mhm. Miezi. Mhm.
Nikaendelea na mimi na shughuli zangu.
Shughuli gani sasa?
Shughuli ndio hiyo hapo sasa ya hoteli.
Hiyo ya hoteli sasa. Kabidi sasa ufanye utafute biashara sasa.
Naenda biashara.
Maana bwana akaingia mitini sasa.
Bwana kaingia mitini.
Ehe, ndio hivyo.
Nikafanya sasa biashara.
Mm. Mm.
Baada ya kufanya biashara, ndo baada ya kupata hilo tangazo kwa dada yangu mimi ndo aloniambia. Aliponiambia nikamwambia mimi nimeelewa, nitaenda kufanya. Akaniambia sawa. Twende. Nitakupeleka kwa wifi yako, wifi yako atakupeleka mpaka hapa. Ndo wifi yangu akanileta mpaka hapa.
Mpaka hapa. Sasa kilichokupa msukumo wa kuja hapa ni kwa sababu sasa tayari ulikuwa na majukumu ya mtoto na unahitaji kipato na baba mtoto ndio hivyo ameshapotea. Si ndio?
Ndio.
Aha. Sasa nilikuwa nimefanya makusudi kabisa kukuchimba hiyo story yako kwa sababu mi kazi yangu ni kuwaelimisha wadada.
Ndio.
Sawa? Kwa sababu ulichokifanya ni mila na tamaduni ambazo umezikuta. Kwa hiyo sio kwamba ulikosea kufanya, umefata mifumo ya nyumbani kwenu uliyoikuta. Kwamba mtoto wa kike anaweza tu akaolewa, atakaa na bwana yake, atazaa watoto, yani maisha simple. Lakini ulivyofanya ule ulipofuata ule mfumo, ukakutana una changamoto zake. Sawa, bwana akakutia mimba, sawa, umekuja umezaa kwenu, haonekani.
Ndio.
Mtoto ndio ushamzaa, utamtafuna? Nyumbani kwenu kuna majukumu mengi, si ndio?
Ndio.
Na wewe kama mama mtoto una mahitaji yako, kuna mahitaji ya mtoto, si ndio?
Ndio.
Sasa maana yake ni kwamba sisi hapa hizi kazi tunazozitoa ambazo wewe umetoka kuzifanya, umemaliza mkataba, ni kazi ambazo tunatamani wasichana ambao bado hawajakimbilia kwenye mahusiano wapate elimu kwamba wanatakiwa kuanzisha kwanza maisha yao ya kiuchumi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kwa wale ambao tayari walishaingia kwenye hiyo changamoto kama wewe, pia wanaweza kuja kutumia hii fursa, lakini itakuwa nzuri sana kabla hujaingia kwenye mtego wa kuzaa na mwanaume au kuolewa, uende pale ukiwa na kitu chako. Umesema wewe ni fundi wa kushona, eh? Ungeweza kwenda pale ukiwa tayari wewe ni mshonaji, una mashine zako za kushona, uko kwenye biashara, uko kwenye kazi.
Ndio.
Si unaelewa, eh? Au kama hiyo biashara nyingine ulikuwa unafanya, lakini usiache biashara. Sisi wanawake wa Kitanzania, mila zetu na tamaduni zetu katika vijiji na jamii mbalimbali, tumeandaliwa kwamba ndoa ndio sehemu ya kwenda kufanikiwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukipata mwanaume, kama ulikuwa na ndoto yako ya biashara, ulikuwa una ufundi wako, ulikuwa na ujuzi wako, kila kitu unaweka pembeni, unakimbilia kwa bwana. Lakini kule tunaenda kuangamia.
Ndio.
Kwa sababu huyo mwanaume yeye anachotaka tu ni akupate, akutumie, alafu akuache aende akatafute wengine. Si ndio?
Ndio.
Wanaume wengi ndio hivyo. Ndio maana unakuta masingle mother ni wengi. Wanawake wengi wana watoto ambao wana wa baba hawako kwenye maisha ya watoto. Hawahangaiki nao.
Ndio.
Sawa, wao wanaendelea na kukojolea kojolea wanawake wengine, kuendelea kuzaazaa ovyo huko. Sawa, eh? Nasema hivyo kwa sababu hicho kitu ni kibaya sana.
Ndio.
Na mtu ambaye anatakiwa ahakikishe anajilinda ni mwanamke.
Ndio.
Hawa wanaume wao hawana akili. Si tunaelewa?
Kweli.
Hawana akili. Ukisema ujiachie itakula kwako. Tunaelewana?
Ni kweli.
Mimi nafanya hizi content sio kwa ajili tu ya nyie watatu mmekaa hapa, ni kwa ajili ya Tanzania nzima. Wasichana wanaonisikiliza wakae wasikilize vizuri kwamba unapokimbilia bwana, unapokimbilia mahusiano, na wewe huna mipango na mipangilio ya kiuchumi ya kujua wewe huyo mtoto utakayemzaa, kwa sababu ukikimbilia mwanaume atazaliwa mtoto. Sawa, eh?
Ndiyo.
Kwa hiyo ujiulize maswali, huyu mtoto atakapozaliwa, huyu baba akifa, akinitelekeza, akiniacha, mimi na huyu mtoto tutaishi vipi? Hayo ni maswali muhimu ya kujiuliza.
Ndiyo.
Ili wakati mwanaume anapokuja kukudanganya danganya, atakununulia vichipsi, atakupa 2000 vingapi, Asha, ulikuwa usi alikuwa anakubebisha ukaona mwanaume ndio huyu, maisha ndio haya, kila kitu ukaacha, si ndio? Inatokea kwa wengi, sio wewe peke yako. Lakini yale yanakuwaga ni kitu cha muda mfupi sana. Baada ya hapo, msalaba utakao kuja kuupata peke yako, ndio hayo unaanza kutafuta fursa yoyote popote ilipo, unafanyaje? Unakimbilia huko kwa ajili ya kujiokoa. Kwa hiyo nilitaka tu nisisitize hapo, kwa sababu moja ya kazi yangu hapa ni kuwasaidia wanawake wasiendelee kwenda kwenye njia ambayo wengi wamedondokea na haikuwa njia nzuri. Njia sahihi ya mwanamke ni kuhakikisha umejiandaa kiuchumi, mwanaume awepo asiwepo kwenye maisha yako, wewe unasonga mbele na watoto wako. Tunaelewana jamani?
Ndio.
Kwa hiyo sasa dada Aisha, una sasa hivi baada ya huu mkataba una nini kinachoendelea?
Kinachoendelea ndo niende kwanza nyumbani. Baada ya kusalimia Ndo nitarudi.
Utarudi tena? Okay, karibu. Karibu sana.
Asante.
Wadada waliomaliza mikataba yao kama wamefanya vizuri wakirudi sisi tunawapa promotion. Kwa hiyo utakaporudi tutaangalia, utapata fursa tu ya kuendelea kama umefanya kazi vizuri. Alimradi bosi wako hakuwa na malalamiko na wewe umekaa vizuri kwa kutulia kazini, fursa zipo na zitazidi kuendelea kuwepo. Cha muhimu sasa usifanye tena hilo kosa. Sio urudi Tanga umependeza bibi, unaenda kule anatokea tena baba mwingine au yule yule anajifanya sasa hivi ndio anakuona tena baada ya kuona umependeza. Au ndio unarudi unaenda kumtafuta?
Hapana. Hapana.
Usikubali mtu ambaye anataka kukurudisha kwenye changamoto, hapana. Lakini pia ukipata mwanaume sasa hivi usiache shughuli zako za kiuchumi, sawa?
Sawa.
Hakikisha ni mtu ambaye anajua na we una maono, una malengo na unataka kufika kwenye maendeleo. Asitake yeye akuweke ndani alafu kesho na kesho kutwa ndio hivyo unaongeza watoto wengine na huyu tayari unaye, mzigo unakuwa ni mkubwa na unabaki kwenye umaskini. Usikubali. Sawa?
Sawa sawa.
Haya, karibu tena.
Asante.
Uwasalimie nyumbani.
Haya, nashukuru.
Haya, poa.